Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully kwamba uko poa, unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV, ndo ile ambayo inaozidi kutrend kwa zile bora kali zenye ukweli pia ndani yake. This time around inabidi tukajienjoy sasa na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Taarifa kubwa ambazo zimeweza kuenea katika vyombo vingi vya habari ni zile taarifa za kuweza kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji, ambapo ametekwa leo alfajiri wakati akitoka mazoezini. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wamesema kwamba Mo Dewji alikuwa ametoka katika hoteli fulani hivi kubwa na kifahari ambayo inapatikana Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Kama ilivyo kawaida yake, kila alfajiri anakwenda kufanya mazoezi ya viungo. Hata hivyo, punde tu aliposhuka katika gari yake, waliweza kujitokeza watu wawili wasiofahamika na kuweza kufyatua risasi hewani kisha kuweza kumnyakua mfanyabiashara huyo na kuweza kutokomea naye katika gari lao. Kamanda polisi kanda maalum Dar es Salaam Mheshimiwa Lazaro Mambosasa ameweza kuzungumza na vyombo vya habari na kusema kuwa wamepata taarifa hizo na vile vile wanazifuatilia, ingawa wahusika wa utekelezaji huo wanatajwa kuwa ni wazungu wawili ambao walijifunika nyuso zao na kuweza kuvamia wakati anashuka na kufanikiwa kutekeleza tukio hilo, ingawa madhumuni ya utekelezaji bado hayajajulikana. Ndo kitu ambacho kimeweza kutokea kumuhusu ndugu yetu Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji. Mimi nikasema kwamba yako mambo mengi sana ambayo vile vile yanazidi kuongelewa katika vyombo vingi vya habari na vile vile ziko habari nyingi ambazo zinazidi kutokea, watu kama wanazidi kuongea kile ambacho wanachokijua, lakini taarifa ambazo zina ukweli kabisa ndani yake inabidi uweze kujiunga na Danny Dee TV, tutazidi kukupa kila information ambayo inayozidi kutokea. Kama ni sio mengi sana hivi, drop your comment hapo chini alafu uweze kusema lolote. Vile vile usisahau kulike, kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu iliandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja pekee na wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Wanitaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, kama inakuwa gudi sana hivi, nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.